Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu wapendwa watazamaji, tumerudi tena kwa mara ya pili, ambapo kwamba mara ya kwanza tulitangaza mchango wa dada yetu ambaye kwamba atakuwa ni mke wake ndugu yetu Abu Omar. Walillahi alhamd, ile video baada ya kwamba ilitoka, alhamdulillah, haikuchukua muda, watu wakawa ni wenye kuchangia swala kama hili. Na bila kupoteza wakati kidogo, kama mnavyosikia sauti yangu sio ya kawaida, kwa sababu hali yangu kidogo sio nzuri, na ndio ilikuwa tumepangania kwamba twende huko kwa mgonjwa mwenyewe na yeye aweko katika hii video ya pili, lakini kadara Allahu wa mashaa faala, hatukuweza kulingana na hali yangu ya kiafya kwamba sitoweza kufika sehemu ile, na vile vile kulingana na yule dada yetu ambaye kwamba yuko kule, hali yake pia si nzuri, asingeweza kufika sehemu kama hii, lakini kwa niaba ya mume wake insha Allah atakuwa ni mwenye kumwakilisha. Ndugu wapenda kheri, kwa hakika tulifurahishwa sana kutokamana na yale michango yenu. Kuna waliotoa hapa hapa Kenya na wengine waliotoa ambao kwamba wako nje. Tukienda na msururu ambao kwamba uliotolewa na ndugu zetu, tukianza na ndugu yetu mmoja ambaye kwamba yuko katika grupu yetu ya Majumuatu Dawa, yeye alitoa 1000. Na mtu wa pili ambaye kwamba yutoka USA, United States of America, huyu hakutaka kutajwa jina lake, naye alitoa mchango wake wa shilingi 11,700. Mashallah, Allah mjaze kila la kheri na wote waliotoa. Huyu atoka United States of America alitoa shilingi 11,700, alisema jina lake listiriwe. Na mtu wa tatu ambao kwamba message yake niliyoipata, sidhani kama ataridhika nimtaje jina lake au la, lakini tutampa tu kwamba ni Binti Said, naye akatoa shilingi 200. Na pia kuna group watu wanne ama mtu wa nne, ni group ambayo kwamba iliyotengezwa kwa WhatsApp inayoitwa 20 Friday Sadaka Group. Wao walifanya mchango wao baada ya kupata ile video yetu ya kwanza, wakakaa wakashauriana, wakawa ni wenye kufanya mchango upande wao, walillahi alhamd, wakatoa shilingi 5,400. Na mtu wa tano ambao kwamba aliyejitolea katika mchango kama huu ni Binti Muhammad, naye akachangia shilingi 500. Na mtu wa mwisho ni mama yetu ambaye kwamba yuatoka United Arabic UAE, United Arabic Emirates. Huyu naye alitoa mchango wake wa shilingi 15,000. Hawa ndio waliochangia baada ya kutoa video kama ile, na tukijumuisha pesa zote zilizokuja ni shilingi 33,800. Hizi ndizo pesa ambazo kwamba tulizozichangisha. Walillahi alhamd, tunaona kwamba tumepitisha kile kiwango ambacho kwamba tunachokitaka. Hii ni kuonesha kwamba wako watu ambao kwamba wana ghera ya kutaka kutoa. Allah subhanahu wa ta'ala awajaze wote waliotoa, na wale ambao kwamba pia walikuwa na nia lakini hawakuwa na uwezo, Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwalipa kwa nia yao nzuri. Hivyo basi bila kupoteza wakati, kama tulivyotangaza katika kipindi kilichopita ya kwamba dada yetu alikuwa anahitaji 12,000, na tulipoona ya kwamba zimezidi, tukakaa na ndugu zetu ambao kwamba ni maadmins wa grupu yetu ya Majumuatu Dawa, tukashauriana hizi zilizobakia tufanye nini. Tukakubaliana ya kwamba zitakazobakia tuangalie ni khairati gani ambayo kwamba tutakayoifanya ili hao waliotoa waendelee kupata zile ajira za kutoa. Tukaonelea ya kwamba tuangalie sehemu ya mayatima, tuwe ni wenye kununua vyakula kama unga wa ngano, unga wa sima, mafuta na hali kadhalika. Ndivyo tulivyoshauriana. Na swala kama hili nimeonelea ya kwamba tulicheleweshe kidogo, kwa sababu kama tunavyofahamu ya kwamba kesho kutwa kutakuwa na election. Kesho kutwa kutakuwa na election na hatujui hali itakuwa ni vipi. Kama tunavyofahamu kwamba miaka ya nyuma kulikuwa baada ya election huwa kuna vurugu. Kwa hivyo tutakaa hapa mpaka wakati ule wa election. Ikiwa kutakuwa na amani, basi inshallah swala kama hili la kuwapelekea mayatima vyakula tutakuwa ni wenye kulifanya. Na lau pengine kutakuwa kuna watu wako na rai nyingine kando na hii ya mayatima, basi albabul maftuh, mlango tumeufungua, waweza ukakomenta hapo chini, hizi pesa ambazo kwamba zilizobaki tuzifanyie nini, kama tuzipeleke kwa mayatima au tupeleke sehemu gani. Mlango kama huu tumewaachia. Kwa hivyo mpaka hapa tutamkabidhi ndugu yetu ile amana ambayo kwamba tuliyokuwa tunahitajia, aliyokuwa anahitajia. Hapa mkononi, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, kama nilivyosema ya kwamba pesa iliyopatikana ni shilingi 33,800, ikiwa hii ni 10,000 na hii 10,000 yote ni 20, na hii ni 10,000 yote ni 30. 1, 2, 3. Hii ni 3,000 ambayo kwamba ni shilingi 33,000, na hapa mkononi kwangu ziko 800. Kwa hivyo pesa ambazo kwamba zitakazobakia baada ya kutoa shilingi 12,000 tutabakia na shilingi 21,800. Hizi 21,800 ndizo tutakazozitumia katika kuangalia mayatima au kuangalia njia nyingine ile ambayo kwamba mtakuwa ni wenye kutupa ushauri wenu. Mpaka hapa nitamkabidhi ndugu yetu ile amana yake ili awe ni mwenye kuifikisha sehemu husika. Falyatafadhal mashkur. Naam, wacha nipeleke msukani kwa ndugu yetu Abu Omar kabla kutupa mawili matatu, azihesabu hizi amana ambazo kwamba nimemkabidhi kwa sauti, kisha atupe kalimatu shukr kwa niaba ya mke wake. Falyatafadhal almashkur.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ba'd. Kwanza kabla nitoe kalima shukr, kama nilivyoagizwa na ndugu yangu sahibi yangu, ni hesabu hii amana tuisikie imenifikia mikononi mwangu kama tulivyoitarajia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Kwa hiyo hii ni amana sahibi yangu ndugu yangu amenikabidhi mkononi, iliyofika kutoka kwenu wapenda kheri mliotufanyia ihsani hii ya matibabu ya ahli yangu. Napenda niseme kwamba baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuwarudishieni shukrani ndugu zangu wa hisani ambao mnatufanyia wema huu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wama tuqaddimu lianfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, Chochote kile ambacho au vile ambavyo mumetanguliza kutokamana na nafsi zenu katika zile sadaka ambazo mmepeana, basi mtaipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujira wake mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala mtaupata. Na nami nawaombea insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe zaidi katika kile ambacho mmekifanya, zaidi ya kile ambacho mmekifanya leo hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi, man sanaa ilaykum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu, yule ambaye amewafanyieni wema basi mlipeni au mpongezeni, na kama hamna cha kumlipa katika wema aliyofanya basi muombeeni. Nami kwa niaba ya ahli yangu na uwezo wangu, ilmu yangu chache Mwenyezi Mungu alionipa, insha Allahu Taala sitowasahau katika dua kwa wakati wowote, mahala popote ambapo Mwenyezi Mungu atanikadiria kufanya hivyo. Nami nikomee hapa, nirudishe kwa ndugu yangu shukrani za dhati kwa juhudi alizozifanya kupitia kwangu baada ya ombi langu kulikadimisha kwake, naye hakurudi nyuma, akalipokea na akalitekeleza kama ambavyo aliniahidi. Na leo alhamdulillah, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kupitia kwa ndugu yangu naona kwamba faraja na hali ya afya ya ahli yangu kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu kupitia kwenu insha Allah itarudi kama tunavyotarajia. Kwa hiyo insha Allah Mwenyezi Mungu awalipe, Mwenyezi Mungu awalipe zaidi ya Jannatul Firdaus insha Allah sote, na Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-mauti. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Naam, ndugu zangu katika imani, hii ndio shukrani kwa ndugu yetu ambayo kwamba imeonyesha bashasha ndani yake baada ya kwamba alikuwa yuko katika hali ya dhiki, hali ambayo kwamba ni ya kuhuzunisha, kwa sababu alikuwa hajui vitu amana kama hii au hii mahitaji ambayo kwamba alikuwa anahitajia, alikuwa hajui ataipata kwa kutumia njia gani, lakini kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala na ushirikiano wenu ndugu zangu wapenda khairi, walillahi alhamd, leo tumeregesha furaha kwa ndugu yetu, na vile vile pia niko na imani ya kwamba dada yetu atakuwa pia ni mwenye kuwa na furaha. Langu ni kurudisha tena shukrani kwa kila aliyechangia kidogo kikubwa. Allah subhanahu wa ta'ala aijalie kwamba ni moja katika mizan siku ya Kiyama, na wale ambao kwamba walikuwa hawana uwezo lakini walikuwa na nia, Allah subhanahu wa ta'ala awalipe kwa nia yao njema, na wale ambao kwamba walikuwa hawana kabisa lakini walikuwa wana ile hamu na wao washiriki katika khairi kama hii, tuwaombea Allah subhanahu wa ta'ala awe ni mwenye kuwapatia moyo kama huo, na inshallah na wao pia Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kuwafungulia milango ya khairi. Mpaka hapa naombeeni tena radhi kutokamana na sauti yangu, kwani hali yangu ya kiafya sio nzuri. Tangu tulipotoa ile video ya kwanza mpaka leo mimi nilikuwa niko kitandani kwa sababu ya afya. Kwa hivyo nachotaka zaidi kwenu nyinyi ndugu zangu na watazamaji, tuzidishe dua kuombea wagonjwa wote, hasa na wale ambao kwamba wako hospitali. Sisi alhamdulillah ni wagonjwa, lakini tuko majumbani. Kuna wale ambao kwamba ni wagonjwa wako hali mahututi. Hii ni neema pia kwamba tumegonjeka, lakini alhamdulillah tuzungumza. Kuna wale ambao kwamba ni wagonjwa hata hawezi kuzungumza. Kwa hivyo tutarudisha tena shukrani kwa mara nyingine. Hatuna cha kuwalipa ila ajiri yenu mtaipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na bila kusahau kwamba hii amana iliyobakia insha Allah nitakuwa ni mwenye kuhifadhi. Allah nipe uwezo huo wa kuhifadhi mpaka tutakapomaliza election. Tutaangalia ni mbinu gani ambayo kwamba tutaitumia katika kuendeleza khairati na vile vile pia kuongezea wale Ambao kwamba waliotoa ili wapate ule ujira wao wa kutoa. Mpaka hapa tuna mengi isipokuwa ni kuwaambia subhanaka allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa jazakumullahu khair. Shukran, barakallahu fikum.